Oh yes, big time imekuwa kubwa sana kwenye enjoyment ya video ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz, wengi wanamuita Simba. So vyovyote utakavyomuita, lakini kikubwa ni kwamba unamwakilisha Simba ama Diamond Platnumz ambaye tunafahamu kwamba ni CEO wa pale Wasafi, ambako anamiliki vitu vingi sana. Kuna Wasafi Media, lakini pia kuna Wasafi kama wasanii ambao wako under management, umeona eh? Lakini bosi anabaki kuwa Diamond Platnumz, anabaki kuwa Simba akifanya kazi zake kama bosi, lakini vile vile akiendeleza harakati zake kama msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, umeona eh? Sasa tunaizungumzia video ya wimbo wake wa Iyo ambayo ameiachia hivi karibuni na ina siku kama mbili leo toka ameiachia video hii, na tutaangalia pia typical performance kwenye video hii kwenye mtandao wa YouTube kule Tanzania na baadhi ya nchi zingine, umeona eh? And of course video hii ili take over kwa muda mfupi sana kwenye kutazamwa, ikiwa ni pamoja na kupata views 100,000 ndani ya dakika 38, umeona eh? Kwa wale ambao tunashinda YouTube tunafahamu views 100,000 ni sawasawa na 100K, umeona. Ilipata pia views zaidi ya 400,000 ndani ya masaa 5 toka ilipochapishwa kazi hii kwenye mtandao wa YouTube, umeona bwana. And finally ilipata views milioni 1 ndani ya masaa 13 toka ilipochapishwa, pamoja na kuwa namba 1 on trending kupitia mtandao wa YouTube kule Tanzania, umeona bwana. Sasa kupeleka ngoma ama video kuwa namba 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube sio kazi rahisi kama tunavyofahamu eh. Kwa hiyo kuna haja pia ya kupongeza jitihada ambazo inawezekana fans wa Diamond Platnumz, lakini pia na kazi ya mziki mzuri anaofanya inaweza ikawa imechangia pia kuboost ngoma hii kupata typical performance nzuri kwa muda mfupi kama tulivyotazama, ikiwa ni pamoja na kupata views milioni 1 ndani ya masaa 13, umeona eh? Na still ipo namba 1 on trending mpaka sasa hivi. As we know, video hii pia imefanya poa sana kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mfano pale Nigeria video hii imefanya poa sana, lakini pale Uganda video hii pia imetazamwa sana, na hata kule South Africa imefanya poa, lakini pia tusiwasahau ndugu zetu kupitia 254 Kenya imefanya vizuri pia video hii, though hatufahamu kuhusu yale masuala ya sijui kununua views au mara kuboost. Tunachokijua sisi ni kwamba video hii imekuwa na high performance kule YouTube katika nchi tofauti tofauti ikiwemo nchi ya Tanzania, umeona eh? So kubwa kuliko ni kuhusiana pia na msanii Ali Kiba ambaye tunafahamu namna ambavyo mahasimu hawa wawili kwenye mziki wa kizazi kipya kule Tanzania wanafanya harakati zao, na tunaona pia namna ambavyo ushindani ulivyo. Tunaona mpaka wana makundi ambayo yana support kazi zao. Hata kule YouTube pia kuna fans ambao wanamsupport Ali Kiba, lakini pia kuna fans ambao wanamsupport Diamond Platnumz, na hizi platforms zimeenda mbali zaidi mpaka kufananishwa na kama ushabiki wa soka hivi nchini Tanzania, ambako tunafahamu ukiingia tu Tanzania vilabu viwili vikubwa ni Simba na Yanga. Sasa Simba na Yanga kwenye mziki ni kama Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, japokuwa kuna kunyemelea nyemelea fulani hivi ufalme ambao anautafuta pia Konde Gang ambaye ni Harmonize, umeona eh? Lakini hawa jamaa timu zao zimekuwa kubwa sana, zimekuwa na nguvu sana katika mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, umeona. Sasa kubwa kuliko hapa ni kwamba Ali Kiba naye aliachia video ya wimbo wake wa Jealous, ambapo video hii pia ilipishana masaa kadhaa tu na video ya hiyo ya Diamond Platnumz ambayo tayari ndani ya masaa 13 ilikuwa tayari imeshafikisha views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, umeona eh? Lakini sambamba na kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13, tayari ilikuwa trending namba 1 kwenye mtandao huo wa YouTube kwenye masaa hayo 13, umeona eh? M2 check pia video ya Jealous ya Ali Kiba kupitia ile typical performance kutoka mtandao wa YouTube kule Tanzania, ambapo kwa ufupi tu ni kwamba video hii imepata views milioni 1 ndani ya masaa 12. Wakati huo video ya hiyo ya Diamond Platnumz yenyewe ilikuwa na views milioni 1 ndani ya masaa 13. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kuna utofauti wa lisali moja kwenye safari ya kufikisha views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Manake video ya Diamond Platnumz yenyewe ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13, lakini video ya Jealous ya Ali Kiba yenyewe imefikisha views milioni 1 ikiwa na masaa 12 toka imechapishwa kwenye mtandao wa YouTube. Umeona bwana, mpaka tunavyozungumza mimi na wewe sasa hivi, utofauti wa views ni kwamba kwenye account ya Diamond Platnumz video ya hiyo tayari imeshaonyesha kwamba toka imechapishwa ina siku 2, yani manake imeshaandika after 2 days toka imekuwa published, umeona. Kwa hiyo mpaka sasa ina views milioni 2 na Diamond Platnumz na video yake ya hiyo yuko namba 1 on trending. Wakati huo Ali Kiba na views milioni 1,600,000 na yuko namba 2 on trending mpaka sasa hivi, umeona. Kitu kikubwa ni kwamba video hizi zote mbili mpaka sasa hivi zina tofauti ya views 400,000, kwa maana kwamba video ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz ina views milioni 2, lakini kwenye akaunti yake ya YouTube ina siku 2 toka imechapishwa na iko namba 1 on trending. Lakini video ya Ali Kiba ya Jealous ina views 1,600,000 na ina siku moja toka imechapishwa. Kwa hiyo hii imeandika after one day na nyingine imeandika after 2 days, umeona eh? Lakini utofauti wa views ni views 400,000, kwa maana kwamba Diamond ana milioni 2 na Ali Kiba ana milioni 1.6, ambapo ana milioni 1,600,000, umeona eh? Lakini kwenye trending ni kwamba video ya hiyo inaongoza, iko namba 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube, na video ya Ali Kiba ya Jealous iko namba 2 on trending mpaka sasa hivi. So pengine tutegemee mapinduzi kutoka kwa Jealous ya Ali Kiba, anaweza akafanya vice versa na kumpindua Diamond Platnumz, umeona bwana. Tuone mpaka inapofikia ina siku 2, tuone itakuwa na views ngapi, lakini pia inaweza ikawa imefika wapi kwenye trending. Maybe inaweza ikawa kwenye trending namba 1, ama inaweza ikashuka zaidi, ama kuna kitu kingine kinaweza kikaibuka kikashusha zote, hatuwezi kufahamu kwa sababu ni masuala ya YouTube, ndo wanafahamu namna ambavyo nini ambacho kinatakiwa kiwe on trending namba 1, namba 2, namba 3 na kuendelea. Umeona bwana, tunataka tutazame nani zaidi kwenye comment. Shuka chini alafu niambie kati ya video ambayo imetumia masaa 13 kufikisha views milioni 1 na video ambayo imetumia masaa 12 kufikisha views milioni 1, japokuwa hii ina siku 2 iko namba 1 on trending na hii ina siku moja iko namba 2 on trending. Umeona eh? Sasa nani mkali kati ya Ali Kiba na Diamond Platnumz? Shuka kwenye comment niambie chochote kuhusiana na video hizi mbili, umeona eh? Pamoja na performance ambayo inaendelea mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Umeona bwana, mimi naitwa Paul na hii ni Mwanza Digital.